She's not comfortable.
Mwiti with me. Na
No, Mwiti, you are getting it wrong. Trust me, you are getting it
Mwiti, the person in question here is V8.
Okay.
You understand?
Oh, okay. Then bring V8 up then.
V8 is the person of interest.
V8 ako kwa guest. Mimi nishukie V8.
And remember, she's with V8 and she's protecting V8.
Yeah.
So that's why we are questioning, hey, how comes? And V8 has a history of doing this in the past. You see?
Oh, okay.
And if you look at her, it's like she's very comfortable. You see? And from where what I've gathered, there were insults in that WhatsApp group. So you see, a lot of things are connecting up.
Ma'am, uliuza mtoto?
Hapana Mwiti, mi ya Kiswahili. Another thing, nikawaambia hata niliacha kazi kutoka Monday, sijakuwa kazi juu ya kukua na niko na phone calls kila now and then.
Yeah. Yeah. Okay. Okay.
Naenda nafanya makeup kwa job, wananiambia ni nini mbaya, ni nini mbaya. Nikaweza onyesha hata documents zangu. Ni mimi ninaweza penda, nani anaweza piga magoti aombe mtoto wake atoweke?
Honestly hakuna, hata mimi ndo nimeshangaa like wanakuquestion, lakini anyway ni sawa, tutapata mtoto mami, usijali, don't worry. I hope utampata safe and sound. Unajua kwa hii dunia kuna mambo mingi sana. Safe and sound. Yeah, so don't usijali, utapata tu mtoto nini akiwa salama. Yeah, wacha mimi ni mute tu nisikize story.
Asante.
Okay. So okay, Berry. Mimi nilikuwa tu nasema tu nilikuwa kuja kusema sorry.
Okay.
Ni sawa ndugu.
Haya.
Now, before V8 endelee, V8 is a Dorcas the Travels.
Dorcas. Now,
Yeah,
Ndio huyo.
Dorcas the travel, eh?
Ah, okay, perfect. Now something is adding up.
Dorcas, nataka kukuambia, nataka kupeana masharti ya live stream yangu because hii ni account ya Peter Kioi na haina ushirikiano.
Sawa. Twende nalo.
Hapa kwangu hakuna kushout. It is facts by facts. Dorcas the Travels. Kuna siku uliwahi sema watoto wako wamepotea watatu. Yes or no?
Hata sinanga hao watoto watatu wenye unaongezea, sinanga watoto. I have two kids na nilisema, sikiza Kioi, twende step by step.
Lakini okay, haya, ngoja tulia.
Okay.
Twende polepole. Kuna siku ulisema watoto wamepotea
Yeah.
na walikuwa kwa nyumba yako.
Watoto, okay, the case hata ilikuwa watoto walitokea shule na si kuchangisha. Kwanza hiyo kitu ya kusema nilichangisha, toa kwa mdomo. Tulikuwa na live Mwiti kina Mama Jeff, pia Mama Jeff anaweza kuja hapa na hakuna pesa mtu alichanga. Kama ulichanga Kioi, come with evidence kama ulichanga ya hiyo time. Watoto
Honestly, I was there and ni ukweli Dorcas hatukuchanga.
Fungua kamera.
I remember that story very clearly,
hatukuchanga.
Fungua kamera Mwiti, tulia.
Peter.
Mwiti tulia. Tulia Mwiti. Wewe Dorcas, fungua kamera.
Okay.
Bobo fungua.
Okay.
Meanwhile, akifungua, is she a travel agent? I'd like to know.
Niko hapa.
Not verified. I can say here na kama it is verified, mwambie aweke NIA certificate hapa.
Sina shida. Kioi, hatuko kwa hiyo case, tuko kwa watoto.
Okay, Dorcas, just as we go on, because I'm suspecting something based on EKC. Are you a travel agent? When you travel agent?
No.
Aha. Unajiita the travels, hiyo unajiita tu hivyo.
Hiyo ni jina tu. I think haiko conclude na hizi kesi, tuko kesi za watoto. Kioi, mimi nataka Kioi aniulize swali.
Okay, sawa sawa.
Acha Kioi aniulize swali. Kioi, tumetoka hapo kwa watoto wangu. Nime explain. Tulikuwa na Mwiti, tulikuwa na kina Mama Jeff na hatukuchanga. Na kesi yangu ni watoto wawili. Wangu ni watoto wawili walikuwa wanatokea shule. Hawakupanda gari, walitembea miguu and the distance ilikuwa very far. So venye sisi tulikuwa kutoka kutafuta watoto, watoto walilalanga kwa mama mwingine. Asubuhi wameamka, wamefika kwa nyumba, tukiwa tumeenda kutafuta watoto. Ndio watoto wakafika juu wanakuanga na kifunguo, wakaingia kwa nyumba. Tukapigiwa na neighbor, tukaambiwa watoto wamefika kwa nyumba. Ndio hapo tulikuja na tukakuja tukiwa tu live na tukasoma na tukasema watoto wamefika. Hapo hiyo kitu ya kusema nilichangisha, toa kwa mdomo.
Mimi utaniambia nitoe, mimi si bwanako, nimesema ulisema watoto wamepotea na walikuwa kwako na wakakuuza.
Funguka client, funguka.
So haya Mwiti. Mwiti. Okay, tuendelee.
Lakini naona vizuri.
Wewe juzi wakati ulikuwa kwa juzi wakati ulikuwa kwa Jiji Dola, Yes.
Yeah.
Poa sana. Unataka kuweka yako? Chukua funguo niwekee hapa. Funguo mama, peana funguo za gari hapo. So listen, Dorcas. Now my question to you is very simple. Juzi kwa Gigidola uliambiwa utoe any evidence. Mbona ulienda ukatoroka?
Hata Gigidola anaweza kuja hapa, alini host na nika explain everything, nikasema nitume vitu, akaniambia tukuje na mama ya mtoto, na nikamwambia sawa, na nikashare na mama ya mtoto, akuwa online. Nikamwambia jua yuko online. Gigidola akaniambia ni sawa, acha akikuja online tutarudi. Gigidola, tunaweza kuwa na evidence hapa kila step by step, tuache kufollow up comment section. Gigidola akuje hapa. Hakuna evidence yenye nilikataa. Gigidola alisema nisitume kitu yoyote, tukuje tuongee tukiwa mimi na mama ya mtoto.
Another thing hapo Peter, hao wenye walikuwa kwa hiyo
Okay, kutoka hiyo siku mpaka leo. Ngoja, tulia, tulia.
Shiro, tulia.
Ulisema kwamba mama mtoto anakuanga busy, si sawa?
Hata nilisikusema, nilisema sikiza Kioi venye nilisema mama ya mtoto saa hizo hayuko online, but akikuja nitamwambia, nitampigia simu akuje, na nikaambia Gigidola ama tunaweza mpigia simu tumweke kwa nini kwa calls akuje.
Yes?
Akaniambia hapana, acha akirudi tutakuja tu live. Na nikarudi mama ya mtoto na nikakushare, sio ni ukweli?
ukweli.
Na nikakwambia Gigidola anakuita cause mtoto ni wako, uende uexplain. Tukarudi kwa Gigidola, akaniambia gojeni kwanza kwa sababu ako na kesi ingine.
Hata nimetoka kuwaelezea, nilipata hiyo live na nikapata wanauza manguo.
Yeah.
Ningeenda kufikiria biashara ya mtu nimwambie nimekuja.
V8, umeuza mtoto wapi? Mimi naona ni kama umeuza mtoto.
Mwiti tiga.
No, naona kivija tu unaongea.
Mwiti si hata kwa WhatsApp.
Umepeleka wapi mtoto?
Mwiti kwa WhatsApp naona huyo mtoto kwa
Actually, Mwiti, there's something I'm reading, eh? There's something I'm reading.
Yeah.
Dorcas, wacha nikuulize. Are you the one mwenye ulifacilitate traveling ya huyu anaitwa nani, Shiro? Are you the one?
nani? Shiro mgani?
Ni wewe ulimshughulikia ndio atoke aende the country yenye yuko?
No.
Hapa tuko za kutravel, hapa tuko
No, I just want to link these things in a way.
No, mimi I'm not talking about vitu za kutravel, tuko about kesi ya mtoto. Ukitaka kesi ingine ya travel
Because Peter, hypothetically,
Our personal issues.
nani Kioi tufocus na kitu moja.
this could be a strategy for huyu mwenye kwenye yuko.
Kioi tufocus kitu moja.
Hypothetically, but ni sawa. Endeleeni.
Hii kitu nani Kioi?
Okay, V8 nikuulize swali lingine.
Okay, niulize.
Mbona ngoja kidogo. Mbona ulitengeneza group ya WhatsApp na ukiulizwa maswali kwa WhatsApp unatukana watu?
Okay, Kioi, tuliform, tulikuwa kwa live, tukasema ilikuwa kuna huyu mama mwenye alinini alifunguliwa, mwenye tulipata viatu kwake, na huyu mama aliachiliwa na board 50. Nilikuja na nikaexplainia watu huyu mama ameachiliwa with a board of 50, na hiyo kitu ilituuma sisi kama family. Tuliumwa sana juu tuliona hatujapata haki yetu. So nilielezea watu about hivyo kitu na watu wakaniambia tufungue WhatsApp group twende tu occupy kwake, na nikawaambia ni sawa. The moment venye nilifungua WhatsApp group, nikawaambia nitakuwa nawaambia what is going on, na nika add hii WhatsApp group iko hadi na mama ya mtoto pia, yeye ako hapo, na iko na watu wengi wenye walisema wana join hapo. Yeah, that is the WhatsApp group.
Sure.
Na hii WhatsApp group kwenye wanasema ati tunachangisha, hakuna pahali penye popote nilisema about pesa. That is the WhatsApp group. Na wenye wanakuja wanatusiana hapo, we go with it.
Unaweza confirm kwamba huyu ni wewe?
Mimi kuangalia, I don't do like that.
Can you confirm that this is you in the group?
Yeah, that is me.
Okay, thank you.
Yeah.
Okay, now elezea part of your story now. Elezea your story and your interest. Do not forget.
Okay, nilikuja mama ya mtoto hayuko Kenya. So mimi ndio tuko huku ground na ndio na nikakuja nikasema Na nikaexplainia watu what happened. Kitu hata yenye explainia watu kuambia tunataka pesa, na hiyo kitu hata tulirudia, tumerudia mara kama 50. Kuna time venye tulikuja ndio tuform hii group, tukakuja tukaenda Juja, nikasema wenye wanataka tuende tu, wenye anakutumia information wenye alikuja home sasa kwetu huku kwa kina Shiro. Venye tulifika na huyu akafika na Shiro Momo, nikawaambia hata hakuna haja 'cause kuliko mimi nishinde nikiwapee side yangu ya story na hamjasikia kwa any family, twendeni nyumbani. Nikawachukua hadi moja hadi nyumbani kwa shosho ya mtoto sasa, huko ni kwa kina Shiro sasa. Nikaenda nikawaambia msikize my aunt story about huyu mtoto Junior alikuwa anakaa nao. My aunt aliongea akiwa kwa kamera. Actually hata alikuwa anaongea polepole cause akona alikuwa surgery, alikuwa ametoka hosi. So akona surgery, amefanywa surgery hapa. Alielezea what happened to mtoto. Niliona huyu kijana amekutumia mtoto mwingine. Shiro has two kids. Akona mtoto mmoja mkubwa mwenye alipotea na akona katoto kengine kadogo, na wote wanaitwa different name. So huyu kijana alikuwa anachukua, tulipata wamama huko wa church wakiomba. Huyu kijana aliwachukua, hata niliona amepost hiyo au wamama kwa group and we was, mbona unapost watu umepata watu kwa boma, mbona uwachukue picha uende ukapost kwa group? And then tuliita hata baba ya mtoto, tulimhoji kwa kamera tu the way tumekuja tu hapa, na akaongea about her side, his side ya story, na shosho ya mtoto pia akaongea, na guka ya mtoto pia yeye aliongea, na tukapigia Shiro simu tukaongea pia yeye akiwa tukiwa tu live, na akajiexplain pia yeye. So hapa penye ilikuja ati kesi tumeficha mtoto, huyu mtu mwenye alisema tulificha mtoto Kioi, ningetaka akuje hapa aseme huyu mtoto mwenye tumeficha ni nani na evidence ya huyu mtoto mwenye tumeficha iko wapi?
V8.
Yeah.
Kioi,
Ya V8, mimi acha usipige kelele, mimi nakuuliza tu tena, umeficha mtoto wapi?
Kioi, sijaficha mtoto na
Hatutakujudge. Umeficha mtoto wako side gani?
Kio, si Kio, Mwiti ndikwenda ngoma, mimi naficha mtoto wa
Mwiti, Mwiti, naomba niongee kidogo.
Yeah.
Tukiwa pale kwa Gigidola, kuna vitu ziliongewa nataka kuongea hapa. If I'm wrong, comment section mnirekebisha. Ulisema, and I want to repeat the same thing, ndo ukuje kunishautia nikanyamaza. Mara ya kwanza ulisema huu mtoto amewahi chapwa na shosho yake akatoroka akajipeleka police station. Ulisema ama hukusema?
Hata mimi sikusema kitu kama hiyo. Mtoto
Leta Peter Kioi, leta nani hapa, leta Gigidola hapa, nitaweza shukia Gigidola.
hata story I think now
You told us watu wenye walikuwa comment section, wenye walikuwa kwa hiyo live wanaweza sema nikiinsist Peter Kioi aletwe hapa.
mtoto sikiza nani
Ulisema huu mtoto amejipeleka police station mwenyewe, nyami nyami waletwa hapa. Ulisema huu mtoto amewahi jipeleka police station mwenyewe, alichapwa na shosho yake.
ashawahi hata imerudi mama yake.
Ukatae usikatae. Peter Kioi, wacha nipigie Gigidola kuje kwa hii live.
Mama aliambiwa akachapa na shosho yake.
Ah ah.
Hiyo ndio
Mbona basi unakataa? Mbona unakataa? You could have said yes or no.
nimesema, ni hata hiyo story imerudiwa. Mtoto alikuwa
But mbona umekataa few minutes ago?
Haya, haya,
Ah, una.
sawa. Haya, V8 nakuuliza, wacha nikuulize na mtu mwingine asimjibie hii swali. Viatu ya mtoto mmesema mlipata wapi?
Kwa huyu Faith, huyu mshukiwa
Wapi?
huko Parkland.
Wapi? Parklands.
Yeah.
Ulisema Parklands.
Yeah, safari nini huko Safari Park kwenye alikuwa amesema tupatane.
Ulisema Safari.
Aunt alienda
Maroroi ni wapi?
Maloloi, ndio Maroroi ni boma, Maroroi ni hiyo boma yenye anaishi.
Maroroi ni wapi? Okay, V8 ni wewe ndio ulipost OB ya polisi, si ndio?
Wapi? Sikupost OB, ni huyu kijana huyu dokta ndio aliniitisha venye time yenye uliuliza unataka nini OB na nikamtumia ndio akakutumia.
Aya, nikuulize kwa nini mlivuta namba ya polisi kwa nini? Kwa OB namba?
Sisi tumefuta hiyo nini hiyo. Time yenye nilikuwa kwa Gigidola watu walisema si kwa Gigidola, nikiwa live kwa Gigi walisema wanataka OB. I called my aunt akanitumia ikiwa hivyo, but OB hata huyu nani doctor aliiona, my aunt ako nayo.
Point of correction, tukiwa kwa Gigidola hakuna OB yenye ulituonyesha. That's number one.
Sijasema nimeonyeshana na usikize.
Na ulisema unakwanga na OB na nikauliza si hii kesi Peter Kioi alikuwa nayo? Cause nilipita the previous day nilikuwa nimepita kwa Kioi nikapata anaongelelea hii kesi. Hakuna mtu mwenye alikutumia, ulisema unakuanga na OB.
Hiyo alikuwa na kesi.
So na ukianza kusema eti ulitumiwa tukiwa kwa Gigidola, imagine unajifunga we mwenyewe. We are excellent.
Cindy, dakika moja. Cindy, dakika moja. Guys, nataka kujua like VA tuko related aje na High Excellency?
Huyu ni kazini yangu.
Okay, na ako wapi sahi?
Hayuko Kenya,
Ah, yuko Kenya.
Alisema
Alikuwa ameachia mtoto nani?
shosho yake.
Shosho.
Yeah.
Wapi huko ushago?
Yeah.
Na mtoto alifikaje Parklands?
Okay, sasa hiyo ndio pia sisi tuna nini tunashangaa cause huyu mshukiwa ndio alisema alimpata hapo ati huko.
No, something is wrong. Something is very wrong.
Aya,
Something iko wrong kutoka kwa hiyo shosho. As a lawyer, something is wrong. This is a potential crime story. Something is very very wrong somewhere.
Yeah, there is.
Kama mama mtoto hayuko Kenya, alikuwa ameacha mtoto wake huku hivi, kuna kitu mahali. Something haiko sawa. Kama TikTok lawyer hakuna, this should be investigated. This is a DCI case. Si mchezo mama. High Excellency.
Yes.
Kama uliacha mtoto wako Kenya na ukaacha kwa nini kwa shosho, mtoto akapotea, there is something wrong.
Kwa mama
But Mwiti, Her Excellency huyu pia kuna kitu alisema hapa hivi eti mtoto bag yake alipata imehangiwa mali huwa anaacha mtu wa boda akiwa amemwendea. But now again the following day eti kuna mtoto alikutana na mama yake akaambia mama yake, that's the shosh, ati aliona mtoto akicheza kwa boma ingine. Unasikia? Now that's the mom reporting to Her Excellency wherever yuko.
Kuna
Unasikia?
Si kwa boma, ati alikuwa hapo Greenfield.
nani
Greenfield ni hapo karibu tu na shule. On the other side when
And that was the following day. That was how many days later?
Kuna hii nini jana tume
Kidogo tu. Hiyo ilikuwa how many days later, Her Excellency, before uongee? Hiyo ilikuwa how many days later?
niliambiwa sasa ilikuwa Saturday. Mtoto alipotea
Saturday. Na mtoto alipotea Friday, Thursday,
Friday. Thursday ndio tuliongea na yeye.
Friday.
Friday akapotea.
So Thursday ndio uliongea naye usiku, Friday akawa amepotea.
V8 kuna hii swali
By the way, High Excellency, by the way, High Excellency.
Mwite, Mwite.
Something is not adding up.
Peter Kioi, one minute guys. By the way, huyu High Excellency, aukai kama umepoteza mtoto. Ni unakaa kama unajua penye mtoto wako, I swear.
Mwiti, I told you the body language, the body language, the body language.
Even now I'm starting to see Berry ako nini. Like you're not even panicking, you're very relaxed.
I told
Ona venye umekaa kwa kiti ni kama ule mtoto hajapotea.
the body language can tell it all.
Nainama hivi ndio muone nini juu kamera yangu
Yeah, by the way, acha nikwambie ukai bado kama hujapoteza mtoto. Ni either maybe bado huja realize umepoteza mtoto ama kuna kitu inaendelea. What are you not telling us? Wale your demeanor is not showing that kama mama amepoteza mtoto like 2 days ago.
Okay. Mwite, kuna hii kitu ambayo Excellency amesema, and V8, don't judge me, it's not my words, it's words from your cousin.
Yeah.
Amesema wewe ulimwambia unajuana na watu wengi, so ni rahisi kumpata mtoto. Maana unajuana na watu wengi, mtoto ako wapi?
Okay, maybe mimi nikimwambia hivyo, nilimwambia tutapost mtoto according to na venye mimi nilimwambia, na nikamwambia.
Okay.
due to followers.
V8 tuambieni, we mam, unataka pesa ya kurudi, unataka pesa ya ticket ya kurudi.
Hapana. Hapana.
Ni nini unataka? Lulu unataka tueni mtoto tu tafadhali, acheni kutumia mtoto.
Mi nataka tu mtoto.
Mnataka nini? Eh?
Mi nataka tu mtoto. Mi sitaki fare ya mtu, mi sitaki mchango ya mtu. Mimi pangu mi niko sawa in terms of financial, lakini what I want it's only my kid.
Okay, V8 continue.
Hiyo yenye ati wanasema ati Vita anaitisha pesa, hata waliulizwa hapo kwa hiyo group, hata ni mimi niliwauliza. In fact I'm the one who questioned that. Nikawauliza mchango ni ya nini hapa? Mimi sitaki pesa, mimi only what I want ni watu nishikilie due to si uko karibu.
Hey everyone.
Kioi, Nani?
Hi, hello Karo.
Mnaendelea je ama mnisikii?
Tuko salama, karibu
Haya.
Yeah, I've been listening and kind of niki observe.
karibu sana.
Huyu mtoto, where is the dad to the child?
Dada Juja.
Ako Juja.
So babake huwa anamuona, like is he always frequent around her?
Kuna hii kitu yenye babake alikuwa ashaanza kwenda shule, anaenda ana visit mtoto, but kuna siku moja alikuwa ametumwa na mama yake huyu Shiro. Sasa Shiro alikuwa amemtuma enda niangalilie mtoto. Kuna hiyo siku yenye Shiro alikuwa amemtuma, so hizi zingine zenye alikuwa anaenda hakuwa anatumwa na mtu.
Na Shiro, you have a good relationship with the dad?
No.
Mnavutana vutana na mtoto?
Maneno ya mtoto hapana, tunavutananga tu mambo ya life yetu, lakini mambo ya mtoto hapana, hatujai vurutana juu ya mtoto. Only the thing ni hiyo wakati anaendanga kwake, wakienda kwake anasemanga akae,
Kwani when was the last time she was with her dad?
Like before apotee ilikuwa kama wiki 3, wiki 3, wiki 2 hapo, sikumbuki vizuri.
Mi wacha niwaambie, mi na nini kenye hao watu wawili wanasema the best vile mnaongea na V8 kama traveling ya huyu mama has nothing to do with anything ama hakuna connection, ungesema tu yeah, mimi nilikuwa nafanya travel, yes, nilimsaidia ama sikumsaidia. Na mam vile nani Mwita amekuuliza maneno ya mtoto kama nini, kuna smile ingine hapo umesmile. One, either you guys know where the child is and mostly itakuwa maybe mlimpatia babake, or
Akitu V8 toa mtoto shit, wache kusumbuka.
two, nyanya yake amempiga akamuumiza na nyinyi mkaamua kuficha, because if she's run away before kupigwa, mtu mwenye huwa ana abuse mtoto huwa ina escalate, anaendeleanga kuabuse
Toa tu mtoto.
Okaro,
mtoto.
to answer your question, turudi nyuma kidogo and to Berry Black, mi napenda kwenda na ukweli kama as long as niko na hitilafu zangu napendanga ukweli. V8 amesema yeye mwenyewe she is not a travel agency, she does not do that thing and it does not concern anything to do with this and that she's not a travel consultant. Now let's go to reality and the evidence on kwa karatasi. Sawa? Twende tu kwa evidence kwa karatasi kidogo tu, alafu we know from there tu, ndio tujue sasa tutakuamini kuko tukiendelea na hiyo ukweli, ikiwa vitu ndogo ndogo zinashindikana kuaminika. Okay, let's go to this. Let's go to this. Who is V8? Hebu tusomee wewe, labda sisi tutasoma na Kihindi. Hebu tusomee about your bio. Wewe tusomee, usiongee, usi explain, tusomee wewe.
Sema Kioi, nimesema if the case, mimi sikukuja about my job ama my nini,
Soma, soma. Nimesema, nimekwambia soma, sijakwambia useme kitu kingine. Wewe soma, soma kitu iko kwa bio yako.
sisomi. Sisomi mimi, kitu yenye imenileta ni about kid.
Usomi.
Kama ingekuwa about my job,
Utasoma, utasoma, utasoma kokotini sweetie. Apandishwe asome hapo andike ameandika nini?
Acheni kumtoa. Nani amemtoa?
Peter, no, mtu asimtoe.
Kuja.
Peter, okay, I'll tell you something, huh? And this is the reason as to why I had to ask that question very, very fast.
Nani amemtoa?
Unaona, do you know why I asked? Now, my question still is, where is the kid's mom? Now, remember, there's usually this issue where probably someone wants to file for asylum, right? So I'm just trying to think hypothetically. Okay, so maybe this one, this particular V8 woman, being a travel agent, probably might have been advised by someone somewhere, let's take this direction. It might just be an avenue to achieve a bigger thing, hypothetically. But again,
Alafu very another thing, most parents hata kama wameachana they will fight about the child.
yes,
Sema huyu baba kuna time alikuwa anataka kuona mtoto hata kama hajaambiwa, but kuna time alitumwa, aliona mtoto a few weeks before. Most of the time they fight over custody. It's more likely for the mom to hide the child away from the dad so the dad doesn't get custody of the child.
Absolutely. So
And then juu huyu Viet ni ako na travel agency anatusafirisha mtoto pali pengine ndio baba asikuwe na custody ya mtoto.
yes.
That's why I brought in the dad factor. Na mmesikia kile amesema sometimes he goes there like, as if they don't want him to go and she doesn't want to say they fight over the kids. If you have custody with me and you, we have a child. What is the one thing we're going to fight about the most?
The child. That's why you're going to visit him even without visit her without me even asking you to go visit, and I'm not comfortable with it based on what they've said. So most likely they're hiding the child from the father.
Absolutely.
Akora, Akora. Babake hata yeye alijisemea kwa TikTok live, akasema yeye hajawahi hata tukosane aje, yeye hajawahi zuiliwa na mtu kuenda kuona mtoto wake. Alisimama yeye mwenyewe. Even I can dispose nini simu namba yake umuulize, yeye hajawahi zuiliwa na mtu. Nimekwambia tumekuwa tukifight zile fight za nyumbani, lakini hatujai include mtoto wetu kwa hiyo war. No.
Okay, now, okay, to back to, there's this woman called Faith.
Na ni Okaro si mkora, umemwita mkora.
There's a party called Faith in this entire thing, right? Ulipata aje namba za Faith? Did you know Faith before?
No.
Okay, mlikuja mkapata aje mpaka namba zake?
Kwa nilipata through kwa bwanake. Hata
Okay, did you know bwana yake before?
hapana, nilimtafuta
How did you get the bwana's number?
kwa FB.
So bwana yake ameweka profile, ameweka namba yake kwa bio FB.
Yeah, sure.
What does the husband do for a living?
Aliniambia anafanyanga kazi ya kuhustle. Of which
So kazi ya kuhustle on FB, mtu ameweka namba yake kwa bio.
ukiangalia ndani, ukiingia ndani utaipata.
Eh.
Sijui.
Okay, mimi
Benny anauliza, what's the purpose of the number kwa Facebook?
Mimi namba yangu kwa FB.
Why
So the purpose of the
No,
does he want people to
number
Okaro, Okaro,
contact him on Facebook?
FB ni ya nini?
honestly hata mimi kwa profile yangu kuna namba yangu. So like kuna option ya kuweka
No, but what's the purpose? You have a
okay,
namba yako.
purpose, Prince Mwiti.
hiyo hatu judge.
Mwiti, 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 unajua wewe yours is different.
No,
Mwiti.
we are not judging on that.
Yeah.
We are not judging. Mwiti, we are not judging. Leo V8 alisema na mamake amesema V8 ndiye alikuwa concerned kutafuta huyu mtoto. Today to Mwiti, I went to the school. I talked to the deputy teacher. Later on, I was called by the head teacher. I went home and then later on, I joined the parents at Juja police station. Wazazi wa Her Excellence, that is Shiro. Lakini V8 was absent. Why is it that ulikuwa you are the key person mwenye uko kwa media na kuchat kwa WhatsApp na kujua watu waende maandamano na leo haukuwa police station?
Who said I was not there? Nani amekuambia si
I was there, you are not there. I met. Wacha kuniambia nani amekwambia, nimekuwa police station.
uli,
Kwani usikii lugha? Kama ulikuwa uliniona, juu nilikuwa nao wazazi.
na mimi pia nimekuwa station leo
Nakuuliza, nyamaza. Kama ulikuwa uliniona, uliniona?
kuona, mi sikukuona hata saa hizi jioni nimetoka tu hapo
Basi wazazi waliingia pamoja wakiwa wawili, na ilikuwa ni baba ya Shiro na mama ya Shiro. Mimi nikawasalimia tu na wakaenda wakiwa wawili na wakatoka na DCI mmoja. Wewe kama unasema ulikuwa wapi? Police station gani? Unless Juja police station ni tatu Kenya.
Juja police station, nimetoka hapo jioni. Mimi sikuwa mchana cause tulikuwa tumegawana.
Na ulienda saa
Sikiza Kioi, jana usiku tumetoka kwa my aunt saa 6 na tukagawana. My aunt alikuwa anarudi hosi, alikuwa anatoka hosi akipitianga hapo Juja, na sisi mimi na Momo tulikuwa tunaenda kahawa na tukatoka kahawa na nikakuja nikipitianga kwa police station saa hii jioni, na nimepita hapo saa hii.
Haya, umesema Momo ako kwa hipo platform. Unajua Momo amenipigia simu akaniambia wewe ni mkora.
I don't know about that. Mkimulete hapo aseme ukola
Unajua namba yake amenipatia TikTok.
yake. Mlete aseme
Yeah, V8 ni mkora, namjua kutoka kitambo.
Hata huyu Her Excellency
Prince
Anapelekanga ni kama Krish Kamunge.
hata
Ni Rish Kamunge the second huyu.
ngoja, hata Shiro huyu ako hapa juu yako, kando yako.
Like anawapeleka.
Hata huyu ako kando yako, huyu ako kando yako huyu.
huyu
Amesema huyu Shiro amesema kuna mambo ambayo unafanya ambayo hapendi.
aseme, kila mtu aseme. Ukiona niko na nini na ukola sema, aseme, si yako hapa, aseme.
Mimi yenye nilisema Dorcas na nimesema na nitarudia hivyo hivyo. Ni hiyo kukuja kutangazia watu kwa hizi WhatsApp platform, unawaekea hadi OB, unawaekea mapicha zako, ni kama show off. Ukipigwa na mtu mkiwa mahali mmeenda kutafuta mtoto, kuleta picha za DCI, kuleta picha zenye mlikuwa kwa DCI kwa hizo platform, wakikuitisha ati kitu fulani unawapea.
You never know about your ni nani ana ako on your back, whether it's your friend.
No, si ni ada kuna mtoto sweetie. Atatutolea tu sahi. Ogoja, sijua hapa tuko na ma TikTok lawyer.
Mwiti, Mwiti, kuna kitu nataka kuuliza.
Ndiye yako na mtoto.
Excellent. Time yenye ulienda majuu Dorcas alijua ulikuwa unaenda?
No.
Mi I have a feeling huyu are excellent ako kwa giza, but siku moja utafunguka macho. Mtoto ako within nini? Wapeane.
Cause vitu zingine hata
Yeah, the child is within the family members. 90% of the people who are perpetrators are people who are close to the child.
Thank you, Okaro. That's what I wanted to say.
So somebody who's close to the child has the child.
pia
Kama kuna mtu anajua Dorcas huyu excellent mali yako, kuna pesa anaunda, amemfichia mtoto amtese, akimsaidia kumtafutia mtoto. Ama mtu yako within the family kutoka saidia bwana na wao. So her excellent ni wewe ufungue macho, udecide, uamue utafute mtoto wako in a good way, si ya kudanganywa. Watu wanajoin kukusaidia, wanatukanwa. Be wise.
I think Cindy una adapt kitu yenye ina make sense sababu
Nikuulize V8, the last person kupeleka nini majuu alikuwa lini?
Ati
The last person kupeleka majuu ilikuwa lini?
hiyo hatujakuja hapa about my business. Mimi nimekuja hapa kwa about mtoto.
No, ni biashara gani hiyo nini? Watakwambia mtoto wako wapi? Please, hatutakujudge. Funguka tu. Funguka mbele ya Mungu akiwa mama anateseka.
Mimi mtoto miti uliona hata siku yenye nilikutumia hii kitu immediately time mimi hata nilijua that is the time hata nilikutumianga hiyo kitu WhatsApp, imagine.
Yeah.
Na hata mimi by the way hata niliona Shiro akipost, nikampigia immediately, nikampigia nikamuuliza Shiro, nini mtoto amefanya?
Yeah.
Unaona,
Okay, the last time kukuwa in contact na the said kid ni lini?
mimi hata sijaiongea na yeye, mimi sijaiongea na mtoto,
Na wewe ni anti yake?
mi ni anti yake ya
Oh, okay.
So how are you looking for her if you're not familiar with her though?
siko famili,
Unamtafutaje kama uko familiar naye? How are you yani ni aje wewe ndio the front person kama hauko familiar na mtoto?
sishiki familia aje sasa
Yani ujuani na mtoto hakuna vitu. Unajua mtu anajua na mtoto, anajua vitu mtoto anapenda, anajua wale watu wenye mtoto anaweza kimbia aende kwao.
na pia
Like okay, let me explain. If you know the child, unajua the last time alitoroka alienda kwa nani, ni anti yake mgani mwenye anaweza enda kwake, huwa anaenda marafiki zake ni kina, na kina nani, anachezanga wapi, ni nini alikuwanga anavaa, what does she like to wear, most likely pali anapenda kuvisit ni wapi anaweza kuwa ameenda kujificha, vitu kama hizo. And the mom, hii relaxation yako aki, nasikia tu nikaa tumbo inaniuma. You people know where the child is. Wacheni kuchezea watu.
mimi
Watu hata hii mapo ya V8 ni ya ukora kabisa.
Ni Mwiti.
Watoto yeah.
sikiza, mimi venye niliona, hebu sikia, venye niliona Shiro akipost, mimi nilispread, nilikutumia nani Chris, na nikawaambia watusaidie, mtusaidie tu nini tuposti hii kitu mtoto apatikane. That was my aim, mtoto apatikane. Unaona? Cause mimi nilimuuliza mumepost wapi? Like mmetafuta aje? Akaniambia hakuna, like hakuna kitu ina happen. Nikamwambia acha nitumie watu wenye mi najua they spread hii kitu mtoto apatikane.
What about familia ya kina baba? Familia ya kina baba pia wako na WhatsApp group wanatafuta mtoto, ama ni nyinyi tu watu wa TikTok?
Familia ya kina baba sijui, although hata tuliwapigia simu pia, but walisema wao
Is there a family group where the child is being searched for, where everybody's asking, when was the last time you saw her? When was the last time you interacted? Huyo mtoto ako na simu. Like mi sijui kwa nini mnatafuta mtoto TikTok. Huyu mtoto ako hapa within the family.
And why is it mtu akiulizwa swali anataka kujibu watu vibaya hadi hawatusi swali yenye iko sensitive kama wanataka usaidizi? And I'm not direct.
Amjui huyo mtoi which aunt she's close to on the dad side. Mmeuliza side ya kina baba ama close to the child who know where the child is.
Nani akora the aim, hata si ati nini, the aim watu wa TikTok, the moment umepata hii kitu
Ati umemuita mkora.
nani
Umeita nani? Umeita nini lawyer Okaro mkora.
ama si akora, maybe pronounce
Okaro, oh, nimesikia umemuita mkora. Okay.
Okaro, Okaro unasikia?
Yeah.
Kitu yenye iko yani aim yetu ni unaona the moment venye uko hapa uchukue hiyo kanini ka post ka huyu mtoto upost, maybe kunaweza patana na mtu yoyote na maybe anaweza kuwa na idea ameona huyo mtoto, and as a family tunaweza kuwa family na most of family hawako social media, unaona, but the moment hii kitu
Okay, leave alone social media. The child didn't get lost in social media. Mnafaa kupatiana posters majirani na family members wa search within the area. Mi niko America, nikiweka most likely watu wa America wataona. The family members, grandmother and grandfather, paternal and maternal side, my aunties, my uncle, my cousin, majirani, my teachers.
tumefanya.
Those are the WhatsApp group you're supposed to be forming. Si WhatsApp group ya watu wa TikTok. Alafu hao ndo wanafaa kuwa na maposters, hao ndo wanafaa kuwa wana nini, wanatumanisha tumanisha, si watu wa TikTok. The way mmeweka watu wa TikTok ni kama kuna vile you people, sisemi vibaya tunataka benefit, nasema tu it looks suspicious, that's all I'm saying. When most likely 90% chance huyu mtoi ako within family and friends. Juu viatu yake patikane kwa mtu mwingine, mamake ako very relaxed na sifu mtoto wake analala kwa
Hi, excellent.
You just echoed what I've been saying all along.
Is it okay if I question her kidogo and then I go down? Please, Berry, if you don't mind.
Yeah, go ahead.
So, Her Excellent, let me go back to the questions that Peter Kioi alikuwa amekuuliza. Awali ulikuwa umesema your daughter ako na namba zako kwa akili yake, as in amezishika off head. Now, my question is this.
Yeah.
If I have a problem and I am so close to my mother, as you said, you're close to your daughter, who will be the first person for me to run to? Is it the police or is it for me to call my mother? So why do you think your daughter did not reach out to you, but instead she ran to the authority?
Aya, kumbuka huyu ni mtoto wa shule, hana simu, ndio.
Mm-hmm.
So alipotea, akapotea kwenye anajua ni wapi, ni kwa baba yake.
Mm-hmm.
On her way ndio alipatana na mtu wa pikipiki,
Mm-hmm.
akamwambia nipeleke kwa baba yangu.
But huyu mtu wa pikipiki ako na simu, si ati pia sisi tulilelewa tukiwa na simu. If I have a problem ama as a kid to make sure that I've reached ama to my mother for any information that is bothering me. But you are so calm and in a way that mtu anaji question, this is my kid, nimebeba kwa miezi 9 and then I've given birth and then amepotea. So what will be my first thing for me to do? What information am I supposed Haya, another question, you said your account is private right now and you have ran to TikTok for us to help you. So if you have put your account private, how do you expect people to give you any information if they see your kid or if anything comes up?
There is so much nini. Mi nataka kuuliza, kwa hivyo mtoto alikuwa amepotea siku ya kwanza.
And just wacha niongezee hapo kidogo, Mwiti.
A minute, a minute, Berry. Mtoto alikuwa amepotea siku ya kwanza, Her Excellency.
Yes.
Yes.
Kuna siku mtoto alikuwa amepotea siku ya kwanza akaenda kwa police station, akapelekwa na mtu wa nduthi kwa police station. That is what you're saying.
Yeah.
Alijipeleka.
So yeah, so inamaanisha like alikuwa amepotea kwa nini?
No, but umesema kwa kina, alikuwa anaenda kwa babake. So umesema it was the dad side.
Okaro,
No, this is the second time.
Yeah, alikuwa anaenda kwa babake, alikuwa amepotea kwa nini kwa shosho yake?
This is the second time.
The statement we have na tuliambiwa na V8 kwa platform ya Gigi Dollar, inasemekana mtoto alipiwa na shosho yake akatorokea police station. So hizi za kwenda kwa baba another story.
Kwa hivyo kuna abuse mahali. Like alikuwa anapigwa.
So tunaona hii story inakuja ikichange ikichange, what do we trust?
Na hapo ni
And now this second time, instead of mtoto aseme apeleke kwa shosho yake, now just
So, no, that's why I brought in the element of the father. So no, the last time kwa mtu, who are the uncles and the aunts? You people are supposed to look for this child within the family. Wacheni kupatia watu wa internet headache.
yes,
And somebody's abusing that child.
wako.
So the child was being abused. Alikuwa anatoroka anaenda kwa babake kwa nini in the first place?
there was a first time that happened, akaenda Karao.
Na obi yenyewe
Now, mnaona, okay, from the narration, From the narration, the first time mtoto alipigwa akapotea akaenda police station. But now this second time mtoto amepotea, instead of kusema apeleke kwa shosho yake ama pia namba ya mama yake mwenye anasema ako na namba zake, aliambia mtu wa pikipiki nipeleke kwa dadi. Are you getting it? Hii ya
Beri,
Wewe, tutoleni
juzi sasa.
Beri, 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 ngojeni kidogo, twende step by step.
mtoto.
Sijasema mtoto alichapwa. Hata baba yake na mama yangu akiwa live walisema mama yangu alikuwa hospitali. Unasikia? Na mnipate vizuri. Akiwa hospitali kukuja jioni ndio
Sema mtoto wewe ndio umesema what from the information we have, we were tulikuwa watu wengi kwa Gigidola. The information we have ili.